Anasema tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Kwa lugha nyepesi, Eva ili yatokee ilibidi Adamu alale. Kwa lugha nyingine, the realm of dream is the realm of formation, is the realm of creation. Uwanja wa ndoto ni uwanja wa uumbaji. So Mungu anataka kumtoa Eva akae na Adam, alimpa usingizi. Ina maana Mungu, lengo la Mungu wa kulala masaa 24, anakupa masaa 8 ya kulala, masaa 12 ya kulala. Hii ni kuzitoa baraka zilizopo rohoni.
Amen.
Ukiamka uamke nazo.
Amen.
Sio tu kupumzisha mwili.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa the dreamland. The dreamland. The dreamland is a land of formation.
Ardhi ya kutengeneza.
Ni ardhi ya kuumba. Kuviumba vitu ambavyo ukiamka unatakiwa uamke navyo. So Adam alipopewa usingizi, my God, alivyoamka akamkuta Eva yuko pembeni, akasema huyu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu. Alijuajuaje? Alikuwa anaota, maana alikuwa anamuota alipokuwa amelala. Alikuwa anamuota maana Mungu alikuwa anamtoa rohoni, anamleta wapi? Kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Biashara yako ili itoke rohoni, ulikuwa uiote na ukiamka uamke nayo. Wala huna haja kumuuliza nabii yoyote, mchungaji yoyote. Adamu alivyoamka akasema, huyu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu, jina lake ataitwa mwanamke. So wewe ukiamka unatakiwa useme, hii ni biashara katika biashara yangu.
Amen.
Ni mtaji ambao Bwana amenipa.
Amen.
Huu ni mgodi ambao napata Tanzanite.
Amen.
Na jina lake utaitwa ABC, mpaka jina la baraka ambayo Mungu anakupa. Sasa kwa nini haupati maelekezo kwenye ndoto? Ukiamka asubuhi utakiwa uamke ukijua kabisa huyu ndio mchumba anaenda kuolewa naye, hii ndio biashara anaenda kufanya, hii ndio investment, hapa ndipo napoenda kuwekeza ili niweze kuchimba madini. Mungu ameshakwambia utawekeza kwa mwaka mmoja, mwaka wa pili utaanza kufanya production kwenye mgodi wako. Why? Kwa sababu kuna huduma ya utulivu ndani yako.
Amen.
Jioni ya leo, yote unanisikia popote ulipo, Roho wa Mungu aanze kukupa utulivu.
Amen.
Aanze kukupa utulivu.
Amen.
Aanze kukupa utulivu.
Amen.
Aanze kukupa utulivu.
I receive.
Mungu akupe neema ya kutulia.
Amen.